بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jana tulianza kuieleza hadithi hii aliyopokea al-Imam Ibn Hibban kutoka kwa Nana Aisha radhiyallahu anha. Katika riwaya nyingine ya lafdhi kama hii ya hadithi ya semekana kama ilivyotaja katika baadhi ya sharh ya vitabu vya tauhid ambacho kilichozungumzwa ni ndio sharh kubwa iliyotungwa na mjukuu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Taysir al-Aziz ar-Rahman, sharh kitab at-Tauhid. Yani ataja kwamba sababu ya hadithi hii sahaba Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anha alipeleka salamu kwa Bibi Aisha. Sahaba Muawiya radhiyallahu anhu alipeleka salamu kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha kumtaka Bibi Aisha amwandikie au ampe nasaha na wasia, lakini kwa ufupi. Ujumbe huo toka kwa Muawiya kwenda kwa Bibi Aisha, amtaka Bibi Aisha amwandikie wasaya au na kumpa nasaha kwa ufupi. Bibi Aisha radhiallahu anha katika nasaha yake ndiyo akaandika hadithi hii ambayo tuliisoma jana, man iltamasa ridha Allahi bisakhati nnas radiyallahu anhu wa arda anhu nnas, wa man iltamasa ridha nnas bisakhati llah sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi nnas. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yenye kusema yoyote yule ambaye atakayekimbilia kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wanadamu kuudhika na kutojali kuudhika kwao, akawa yeye makimbilio yake na mbio zake na matendo yake ni kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi naye na kumpa radhi zake, maadamu ya kwamba yeye mbio zake mambo yake iwafanya kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutojali wanadamu kuwa nini? Kuudhika. Wa ardha anhu nnas, na watu manake na watu watakuwa radhi naye na kumpenda mtu kama yule. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia mapenzi na kupata kabul kwa Mwenyezi Mungu kwa watu, mtu kama yule watu wampende kwa sababu ya kwamba yeye amekimbilia kutafuta radhi za nani? Radhi za Allah. Na tukasema ya kwamba hakuna kubwa kama mtu kukimbilia kupata radhi za nani? Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu kukasirika hakunufaishi wala hakudhuru, isipokuwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wakati tunapokwenda kutafuta zile radhi za Mwenyezi Mungu, mahali pengine mtu aweza akagopea kuhudhurika au kukatwa au kupigwa vita, lakini wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu.
Wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi. Bas, mwenye ndio hali ilivyo, hakuna kabisa Mwenyezi Mungu, yani lau wanadamu watakukudhuru hakuna litakalokusubu wewe isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu alikuandikia. Kwa hivyo twafundishwa katika tauhid lile ambalo mwanadamu linalomfika katika mitihani na masaib, lile lilikuwa hapana shaka ya kwamba litamfika, hapana shaka litafanya nini, litamfika. Kwa hivyo lile litakalokufika wewe ni kwamba linkufika kwa kadari ya Mwenyezi Mungu. Wewe sema qaddara Allahu wama shaa faal. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam antufundisha dua nzuri ya kwamba yoyote atakayeisoma dua kama hii wakati anapofikwa na msiba, Mwenyezi Mungu atampa badali njema. Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minhu. Hadithi, maneno haya Mtume aliwafundisha usra na familia ya Ummu Salama. Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minhu. Ummu Salama alikuwa ana mapenzi na mumewe Abu Salama, aona hakuna mume, lakini aliomba dua hii na Mwenyezi Mungu akampa mume bora kuliko mume aliyokuwa naye akumpenda, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote twafikwa na misiba, sote twafikwa na balaa, lakini wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Kaa tayari, usione ya kwamba wewe utaishi tu bila ya kwamba kusukwasukwa. Hakuna ambaye ataishi katika ulimwengu bila ya kuingia katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii sunna ya Mwenyezi Mungu katika ardhi. Jana nilisoma aya masahaba katika Uhud, Mwenyezi Mungu aliwaambia baada ya vita walipokuwa wajihisi wamekuwa wanyonge na kule namna walivyokuwa yaliwapata kwa sababu ya kosa waliyofanya, akawaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia nini? In yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithlu. Bas, ndiyo hali ya ulimwengu. Kwa hivyo yote haya ya kwamba yoyote yule atakimbilia kutaka radhi za Allah na kuzitafuta radhi za Allah pamoja na binadamu kuudhika, atazipata radhi za Allah ikiwa atakuwa ni yeye ni mkweli. Jana tulifika katika almaana alijmali, mahali ambapo pasema falmu'min yu'thiru ridha Allah. Mu'min wa kweli siku zote ni yule ambaye yu'thiru ridha Allah, yeye yuko tayari kukimbilia kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Basi hapa twaishi namna tutakavyoishi sisi katika ulimwengu, lakini tutauata ulimwengu baadaye, alafu tutakwenda mbele za nani? Mbele za Mwenyezi Mungu, ambao maisha yake ndiyo maisha ambao ni bora na ndiyo maisha ya milele, kwa sababu ya kwamba ukishatiwa katika kabri mambo yake ya ulimwengu yashakatika, mambo yako ya ulimwenguni yashakatika, ni amali zako utakazo ndio zitakazokusaidia, na yale ambayo yaliyotajwa katika nusus ambayo atamsaidia mwanadamu, kheri yoyote ambayo aliifanya mwanadamu katika uhai wake ndani ya ulimwengu, sadaqatun jaria, itamfalia pamoja na mwanawe ambao ni salih atakayekuwa yuenua mikono kumwombea nani? Dua mzazi wake. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo iliyo. Kwa hivyo maisha ulimwenguni yakatika. Kwa hivyo ukianza maisha ya barzakh, wewe ni maisha ya milele sasa mpaka kwenda akhira. Tusitukulia kwamba ni jambo ambalo rahisi. Wa inna ad-dara al-akhira lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Wa inna ad-dara al-akhira, na hakika nyumba ya akhira, nyumba ya milele, lahiya al-hayawan, ni nyumba ya milele kabisa ya daima. Law kanu ya'lamun, lau kama majua kwa yakini ya kwamba jueni ya kwamba darul akhira, nyumba ya akhira, lahiya alhayawan, ni nyumba ya milele. Kwa hivyo watu watafute radhi za Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, wasitafute radhi za kuwaridhisha binadamu. Mwanadamu hata ukamridhisha, lakini iko siku ya kwamba hatoridhika. Na mwanadamu akawapawa ulimwengu mzima, ngaa aridhike atulie, hatoridhika, atatakana zaidi, sio? Lau kana libni adama wadiyan min dhahab latamanna an yakuna lahu wadiyani walan yamla'u fahu illa at-turab wayatuba Allahu ala man taba. Haya maneno ya nani? Ya Mtume. Lau mwanadamu akawa desert, wangwa mzima wa dhahabu, akaambia huu wako, atasema ya Rabbi, hunipi wa pili?
Nataka tena mimi, hatosema bana mimi sasa nitaka kufanya ibada. Ulimwengu tamaa itamwingia na hakuna kitakachojaza mdomo wake kikamtosheleza isipokuwa ni mtanga wa kabri. Na ndiyo salafu salih walikuwa wakiishi kwa yakini kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kumwogopa yoyote wala kumtarajia yoyote. Na ndiyo moja katika salaf alikuwa akisema, lamma aiqantu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi itma'anna qalbi. Lamma aiqantu, ya kwamba mimi nilipokuwa na yakini na imani ya kikweli, anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi, ya kwamba riziki yangu Mwenyezi Mungu alioniandikia siku ile katika matumbo ya mamangu, nilipoamini kupitia kwa Qur'ani na Sunna ya kwamba riziki ile niliyoandikiwa katika matumbo ya mamangu nilipokuwa katika matumbo ya mamangu, sijaja katika daru dunia, la ya'khudhuhu ghairi, hakuna yoyote ambaye aweza kuitukua mbia nitaipata mimi, hata binadamu na walimwengu wakapigana kuitukua hawaitukui. Nilipokuwa na yakini na hili, itma'anna qalbi, moyo wangu katulia. Kwa hivyo riziki yangu na riziki yako na riziki ya yule na riziki ya watoto na riziki ya wajukuu iko katika dhamana ya nani? Dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote hawa riziki yao wanalisha ni Mwenyezi Mungu. Wewe unakuwa ni sababu, wewe umepewa majukumu na Mwenyezi Mungu, ukaruzukiwa neema ile, ukapewa jukumu ya kuitafuta, lakini riziki ile anayowapa nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakini hii wakati mwingine inamsaidia mtu kutokuwa na papatiko, hasa panapoingia katika masala ya mitihani. Sasa panapoingia kwamba manake Mwenyezi Mungu yuko hapa ataka hivi, riziki yaja kwa ndia ambayo ndani yake ina shubha, ukasema mimi nitawata shubha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nitatafuta riziki ya halali. Maadam kiumbe yuko katika ulimwengu, riziki yake ataipata. Hakuna riziki ya kiumbe ambayo yakatika akiwa bado yuko hai. Riziki ya kiumbe yakatika wakati unapomalizika umri wake. Umri wake ukimalizika ndio riziki yake itakatika, lakini maadam yuko haikatiki kwa kufutwa kazi, hakuikatiki kwa kuwata kazi ya haramu, pato la haramu, kuulisha mdomo wako riziki ya haramu, ukenda ukaajili ya riziki ya halali, la, haikatiki. Bali Mtume asema man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu. Man taraka shay'an lillah, yoyote mwenye kuwata kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, riziki hii ukaambiwa golden chance, ukaambiwa alhamdulillah, chance, golden chance hii siipati tena, lakini ukaiona pana shubha ukaiwata wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mtume akwambia awadhahu Allahu khairan minhu, Mungu atakupa riziki ambayo ni bora kuliko hii, kwa sababu umeiata kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maniltamasa, na hii yataka nini? Mitihani. Waweza ukaiwata wewe na nyumbani ukatukanwa, pumbavu wewe, wewe wajifanya shekhe sana wewe wajifanya shekhe, utakula nini? Mtoto wako atakula nini? Wewe una mke waivata riziki, sifanya hii alafu itapata. Yani waambiwa kwamba kula haramu, itie manake tumbo lako haramu, tuma la haramu, valishe familia yako haramu, alafu utapata halali. Na dua yako wewe, matatizo yako utakwenda kwa nani? Na Mungu akasema katika Qur'an, inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Mtu ambaye wala haramu, fa anna yustajabu lahu. وذكر الرجل يطيل السفر أشعث أخبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، فمطعمه حرام ومأكله حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Hebu tuangalie leo dua twaomba kila aina ya dua, usiku, saumu za Jumatatu na kila kitu, na mpaka tangalizi tutapeleka misikitini. Mwisho waambiwa peleka tangalizi we ili utajibiwa dua yako. Pia bado tunakosa gani jamani? Ibrahim ibn Adham akataja kwa nini dua zetu hazikubaliwi? Kwa sababu ya kwamba wakati wa ile kuitafuta riziki, yani ya kwamba hatujali sisi, una minazi gema, nitakula nusu, nitalipia renti. Kwa nini namna hivi? Wamdanganya hila hii ya kwenda hivi na hivi, kwa nini? Na ndio Mwenyezi Mungu akatutia katika mtihani wakati mwingine, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya kwamba sisi tuliyatuma na lazima tujisafishe, Tujiangalie riziki zetu zatoka wapi. Tusipambie ya kwamba mtu ya kwamba akawa hajali, nitafanya nini, utalisha wapi? Mungu ankupa mkono bwana, Mungu ankupa mkono. Kuna wanazuoni ambao walikuwa wakifanya kazi na manake wakituma kwa mikono yao, na walikuwa wanazuoni wakubwa. Al-Imamu Adh-Dhahabi walikuwa akiuza dhahabu, Al-Imamu Al-Khallal alikuwa akiuza siki akitengeneza na akipata riziki. Kwa hivyo ya kwamba manake kwa sababu ya kukosa tauhid, kwa sababu imani zetu ya kutokosa misingi ya kujengwa na aqida ambayo ni sahihi ya tasfia na tarbia, ndio ikawa leo sisi hatujali kabisa. Mwenye kula riba iwala, mwenye kutukua nyumba ya mortgage twatukua, tuambiwe ya kwamba fulani ana manake anahalalisha, mwanachuoni fulani anahalalisha. Waislamu wengi enda kwa mortgage, Waislamu wengi enda nini kwa mortgage. Ukiangalia kwamba majumba yanayokaa Waislamu, watu wakwenda kutukua mikopo benki wakaishi, aishi nyumba ambayo ni haramu, azaa watoto wake katika nyumba kama ile, na itakuja kurithiwa, atakwenda mjibu nini Mwenyezi Mungu? Utatafuta luzop wewe? Kwa nini kufanya namna hivi? Kwa hivyo asema falmu'min, mu'min wa kweli, yu'thiru ridha Allah, yeye kawaida hukimbilia kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, ala ridha nnas, kuliko radhi za watu. Fayastamiru ma'a shar'i Allah, akawa ni mwenye kuendelea na sheria za Mwenyezi Mungu. La ta'khudhuhu fillahi lawmata laim, haimtukui yeye lawama ya kumwogopa mwenye kulaumu. La, hapa ndio pana msimamo hasa mabarobaro wanaofanya nini kazi. La ta'khudhuhu fillahi lawma talaim. Angalia riski ikiwa ina shubha, bwana mimi nitatafuta riski ambayo manake isokuwa na shubha, na Mungu atawapa. Hata ukaambiwa wewe watakuishi maisha ka sahaba, halishi basi utaona watoto wako wataka skuli, ndiyo wa fi samai rizqikum wama tuadun, nitatafuta na maadamu ni mitihani nitayapata, lakini nataraji faraji ya Mwenyezi Mungu itakuja. Hivi ndivyo sisi kama Waislamu yataka tuishi katika imani hama ile, na siku zote katika ili usaidike, kaa katika majalisul ilmi, usikose ili usaidike. Mwambie Mola wako katika dua yako, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam dua hii alikuwa haiwati mpaka masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, mbona na wewe pia waomba dua kama hii? Kwani wewe una wasiwasi ya kwamba moyo wako Mungu aweza akaupetua? Akamwambia la, inna alquluba baina usbu'ain min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa yasha, hakika nyoyo ziko katika dhamana ya vidole viwili vya Mwenyezi Mungu, hugeuza pale atakavyo. Leo ukamuona yuko mbele katika mstari, kesho ukamuona kwamba ankwenda kwengine. Ndio hali ilivyo. Kwa hivyo tusiate katika jambo kama hili. Fayatawallahu Allahu binasrihi, anapokuwa katika msimamo ambao thabit, Mwenyezi Mungu akamtawala, Mwenyezi Mungu akamuunga yeye, akamsaidia yeye binasrihi, kwa kumpa nusra yake. Akamsaidia wakati anapokuwa katika hali hii, liannahu qad ittaqa Allah, kwa sababu ya kwamba yeye amemcha Mungu. Na Mwenyezi Mungu asema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu kweli kweli, Mwenyezi Mungu atamtolea ndia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu atamsahilishia mambo yake, kule kusahilishiwa mambo yake. Ikhwa alkiram, yataka tufahamu kulingana na misimamo ya sawasawa, yani kuna sampuli nyingi. Kusahilishiwa mambo yako yatosha kwamba lile ambalo ulikuwa litaka Mungu akalinyosha, ukalenda tu mambo yako yakawa Mwenyezi Mungu anyatia kabul, ankusailishia kwa sababu wewe mwenyewe umeelekea kwa nani? Mwenyezi Mungu. Na kila mja kadri anavyojikurubisha kwa Mungu na Mwenyezi Mungu hujikurubisha kwake, ama sio? Wama yani wa in atani yamshi ataituhu harwala, sio? Yani akinijia yote manake atembea, mimi nitamjilia mbio, mimi nitajikurubisha naye zaidi. Ndio hali ilivyo. Na kuna kwamba Mwenyezi Mungu kumsahilishia mja ya kwamba si lazima akupa utakalo, akakusahilishia yale maisha yako yakawa ni sahali. Pengine lile ulilokuwa nalo Mwenyezi Mungu alitukua, ashakadiria kwamba riziki yako ukifika wakati fulani itapungua, au wakati fulani riziki yako haitakuwa vile ambavyo ulivyoanza nao, ikawa ilivyokuwa katika kadar.
Ikawa manake wewe unaingia katika mtihani, lakini kuna usahali fulani Mwenyezi Mungu ankupa, pengine akakupa stara kamwe ya kwamba hukujulikana ya kwamba una mitihani, wala hukutaka ukaingia katika fedheha ukawenda huku na huku, Mungu akakustiri. Pia nishukuru Mwenyezi Mungu ankujalia nini? Makhraja. Mwenyezi Mungu akakujalia makhraja mitihani ile, ukaingia katika subra wewe na watu wako wa nyumbani na mkeo, mote mkamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pale ikiwa hapa ulimwenguni yale utakayo ulikuwa ukiomba hakukupa, fama balu atakapokupa akhera. Kwa hivyo kuna mara tatu, kuna kuomba Mwenyezi Mungu akakupa pale pale utakalo, hii dua intakabaliwa. Na kuna kuomba Mwenyezi Mungu katika kukupa wewe akupe lile bora, ajue ya kwamba lile ambalo uliloliomba wewe kwako wewe halitokuwa ni bora na khairi, asikupe lile na akakupa bora. Na ndio akatuambia wa asa an takrahu shay'an wa asa an tuhibbu shay'an. Hii ni sampuli ya pili. Kuna sampuli ya tatu, kaomba Mungu asikupe hapa, akaenda akakupa kesho akhira. Waionaje hiyo wewe? Mwenyezi Mungu akaenda akakupa kesho akhira, na ile mitihani kwa subra ikawa ni sababu ya shafaa kushufaiwa mja. Na hivi ndivyo inavyokwenda mwanadamu kuishi katika ulimwengu akiwa na yakini kwa Mungu. Hivi ndivyo atakaniwa aamini, na ndivyo itakavyomjenga imani yake. Na Mwenyezi Mungu atupe thabati na imani ya kweli. Wa muzaza'ul iman, na yule ambaye imani yake muzaza ni ya kuregarega, ya kutingisika, yu'thiru ridha nnas, yeye siku zote hukimbilia na kuathirika na kutaka radhi za watu, ala ridha Allah, kwa radhi za Allah. Yeye siku zote kwamba yeye aona kwamba leo mimi nikifanya hivi itakuwaje bwana, watu watanionaje bwana, bwana afadhali nifanye bwana, afadhali nifanye kazi, nitafanya nini, maisha yangu nitaishi vipi, nyumbani nitatukanwa. Yeye waridhisha watu kwa sababu ya kumudhi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado imani yako ndugu yangu itakuwa haijakuwa ni imani ya kisawasawa. Elekea kwa Mungu kikweli kweli, uwe ni mkweli, alafu uone Mwenyezi Mungu atakutupa au atakuwa pamoja na wewe. Si lazima akupe, mimi naomba, mbona sikupawa? Akawa ni mtu ya kwamba ana haraka, wa kana al-insanu ajula, akawa ana haraka kabisa, kwa nini Mungu hakunipa? Ndipo pale akakata tamaa, akawa msikitini alikuwa iwaja, kumbe angoje aitwa kazi, manake interview. Ilipokuwa manake shortlisting, akaitwa akaenda katika interview. Akifika interview, kadari ya Mwenyezi Mungu hakupita katika interview. Ukamwona msikitini pia ahepa, darasani pia haji tena. Vipi shekhe, nitakuja. Ilikuwa ni katika kule kuomba kwake, na yeye ya Rabbi, nitakuja darasani mimi bwana, afadhali nije darasani. Lakini darasa yake yeye alikuwa katika ndia ya yani kuomba dua yake Mwenyezi Mungu, Yani fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingia katika mstari wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa tumaninatul qalb. Ni jambo ambalo kubwa mtu atakuwa ni mpumbavu, lakini la kwamba ule moyo wako ntulia wewe, alhamdulillah, basi ile ni khairi kubwa. Fayuhaqqiqu lahum matlubahum, apate kuwatimizia malengo yao wale binadamu. Wa in kana mukhalifan lima shara'ahu Allah, hata kama yeye atakuwa ni mwenye kukhalifu aliyoyaamrisha Allah. Wa hadha fi alhaqiqa, na hali kama hii katika uhakika, au mtu kama huyu, kad khafa nnas, huwa yeye amekwenda akawa ni mwenye kuogopa watu, walam yakhfi Allah, wala hakumwogopa Mwenyezi Mungu. Wasayanaqisu alayhi, na mambo yatakwenda kinyume na opposite muraduhu, lengo lake. Fayanqalibu, yageuke, hamiduhu fi nnas, kule watu kumsifu na kumtaja kwa uzuri, dhamman, waanze kumtukana, dhamman, waanze kumtukana. Tutapiga mfano, wakati mwingine utakuta ndugu zetu wa Kiislamu wanaoingia katika siasa huruka mipaka kwa sababu ya kwamba yeye akwambia nitafanya nini siasa. Usiingie, ni haramu kwenda ukaingia na wanawake makhanithi, walevi, wavuta bangi, wahuni, wewe ukawa lazima kwa sababu ya siasa ukatangamana nao, ukafanya unaoyafanya, ukaonekana ndani ya ngoma, ukawapiga. Shekhe, vipi, nitafanya nini bwana, siasa. Wale machief kampeni wamwambia kwamba ikiwa wataka siasa shekhe hivi, pata makhanithi penge mpaka na nyumbani kwako. Ewe Sasa hii ndio yaingia hapa. Wewe wataka kuwaridhisha nani? Watu kwa sababu ya nani? Mwenyezi Mungu. Kesho kutwa ukikosekana kidogo wewe ukakosana nao, watakutukana kweli kweli, kwa sababu hawakukuunga kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. Lakini kana ndugu zako kwa ikhlas, uangalie itakuwa vipi. Huu ni mfano ambao tunaona na tunapoishi katika mujtamaa zetu, namna kuzitabik na kwenda na hadithi kama hizi ni hivi na mengineo. Walan yughnu anhu min Allahi shay'a, wala wao hawatomfalia kitu kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Fadharra nafsahu, akawa ni mwenye kuidhuru nafsi yake. Wadharra man arada naf'ahum bima'siyati llah, na wakadhurika wale ambao alotaka kuwanufaisha kwa ajili ya maasi ya Mwenyezi Mungu. Munasabatu lhadithi lilbab, munasaba wa hadithi hii na mlango huu, anna fihi wujuba khashyati llah, ya kwamba ndani ya hadithi ndani yake tunaonyesha wajibu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa taqdimi ridhahu, na kutanguliza radhi za Mwenyezi Mungu, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu ala ridha almakhluq, kwa radhi za nani? Za viumbe. Tunaonyesha kwamba watu, wajibu wa watu kumwogopa Mwenyezi Mungu na kwanza kutanguliza radhi za nani? Radhi za Mwenyezi Mungu zaidi kuliko radhi za viumbe. Ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa faida ambazo tutafaidika nazo katika hadithi hii, wujubu khashyati llah, wajibu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa taqdimi ridhahu, na kutanguliza kwanza radhi za Mwenyezi Mungu, ala ridha khalqihi, juu ya radhi za nani? Za viumbe vyake. Kwa hivyo jambo la kwanza watu watangulize radhi za nani? Radhi za Allah. Mridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mridhishe nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wengine ya kwamba watu wanaamrishwa waridhisha nani? Binadamu. Mkeo akakwambia wewe nawe siku hizi unkuwa manake unaingia chamani, madevu haya ya nini? Punguza, nyoa bana, uwe hemsan, unkwenda kakizee kweli kweli nyumbani ukiwa watiririwa watu utiriri ukiingia tu, haya bwana madevu, haya bwana madevu, haya bwana madevu, unkosa kijembe, waambiwa kwamba nyoa uonekane handsome, na pengine mbaba ni miaka 50. Kwa nini? Mwambie mimi nataka kumridhisha nani? Nataka kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mke wangu, sikuridhishi wewe, nakupenda, lakini radhi za Mwenyezi Mungu ni bora na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kabisa. Au kaambiwa angalia na wewe naye, wewe maana kuvaa kanzu, yani maana kama Land Rover. Watu wafanya istiza. Na istizai na sunna ni jambo ambalo baya sana, lamtia mtu katika kufuru. Wewe ikiwa wewe manake hutaki kuvaa vile, basi wewe usivae, lakini yule anayevaa kwa sababu ya kwamba aiadhimisha sunna na kudhihirisha mahaba yake, usende ukamkejeli, kwa sababu katika nawaqidh alislam alistihza'u bisunna. Bayanu uqubati man athara ridha nnas, kubainisha kwa adhabu ya yule ambaye atakuwa tayari kuridhika na kuathirika kutaka radhi za watu, ala ridha Allah, juu ya radhi za Mwenyezi Mungu, ana adhabu kabisa huyo. Wujubu tawakkuli ala Allah, wajibu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, wal-i'timadi alayhi, kumtegemea Mwenyezi Mungu na kujitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayanu ma fi taqdimi ridha Allah, ubainisho wa kule kutanguliza au katika kule kutanguliza radhi za Mwenyezi Mungu, min alawaqib alhamida, ya kwamba ndani yake kuna mwisho mwema, yani ndani yake Muislamu anapata ule mwisho mwema, husnul khatima. Yani jaribu siku zote wewe ujifungamanisha na nani? Na Mwenyezi Mungu. Katika kule kubadilika kwako wewe, kila siku utakapobadilika, wabadilika katika kimsimamo ya Mwenyezi Mungu, sio kubadilika katika misimamo ya kimaisha kwa kwamba wewe unataka kwenda system fulani ya maisha kurekebisha. Nataka uwe wewe saa zote katika system yako ya maisha kama Muislam, ubadilike kiimani. Ubadilike kufanya nini? Ubadilike kiimani, iwe imani yako ni imani ya hali ya juu kabisa. Kimisimamo uwe ni msimamo ambao utabadilika kimisimamo. Badilika kimisimamo, uwe wabadilika kila ukionekana wewe wazidi kubadilika.
Wabadilika wewe, abadilika mkeo, wabadilika watu wako, mpaka familia yako wakuangalie, huyu siku hizi anakuwa hivi, ushamuona fulani siku hizi, ukimuona dini kweli, yani ya kwamba watu wanaingia, ankuwa mbadilika siku hizi, hajifanyi kadhaa, jambo kadhaa. Wewe usijali ya kwamba wewe shikamana na ule wahi, shikamana na dini kama Mtume alivyoambiwa ni Mwenyezi Mungu, fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Bas wewe shikamana na wahi. Kwa sisi siku zote yataka tujibadilishe, tuwe na revive, yani mabadiliko tuwe nao siku zote, yani tujaribu katika maisha yetu, tuwe kila kukikucha twazidi kuingia katika mstari wa Mungu sawa sawa. Hivi ndivyo inavyotakaniwa. Haifai ya kwamba wewe ya kwamba badala ya kila siku wewe wazidi kuingia katika mstari wa Mungu, wewe enda kinyume waanza kuwata. La, mu'min siku zote ni yule ambaye kila anapozidi kumjua Mwenyezi Mungu na imani yake yazidi kuwa, maana kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika suratu Tauba kuwasifu waumini, wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Yani wewe wazidi kuwa na imani siku zote, wewe na ndugu zako wazidi kuwa katika misimamo ya dini. Una ndugu yako nyumbani, una mwanao, mshike mkono. Una mkeo, mshike mkono. Una mtoto wako, mshike mkono. Mtu wako, jaribu na nyinyi kuanza safu mpya ya Uislamu. Na hivi ndivyo dola itasimama, na mujtamaa wa Kiislamu utainuka katika mujtamaa wa nini, wa kidini. Hivi ndivyo yatakaniwa tuwe siku zote, na hakuna ambaye alokamilika. Kullu ibn adam khata, sote kila mwanadamu ana taksir, kila mwanadamu ama taksir. Kwa hivyo ni sisi kumwomba Mwenyezi Mungu thabat kama nilivyosema, na kumwomba Mwenyezi Mungu azizidishe imani zetu, azitie nguvu imani zetu, na tuwe kila siku tubadilika katika msimamo. Yani kila siku ukenda wewe, seriousness yako ya dini iwe juu zaidi. Usiwe kama wewe ni mtu ambaye wapenda dini, lakini kuna baadhi ya mambo unatasahul wewe, unatasahul. Akija mwanamke salamu alaykum, wewe manake wampa mkono na hudhuria darasani. La, jaribu ya kwamba seriousness yako ya dini iwe, mbona siku hizi hunipi mkono? Ni haram. Wajua leo? Najua leo. Bas, wadaa adhahum watawakkal ala Allah. Yani ndivyo inavyokuwa. Yani kila ukizidi kuwa katika sunna, lazima tuwe serious za dini. Tabu ya kwamba sisi hatuko serious na dini, twafanya dini ni culture. Na ndio kaona watu wetu leo, nasema mujtamaa wetu wa Old Town tumekuwa wazito katika masala ya sunna na kwenda katika aqida sahihi, kwa sababu kusoma hatutaki, istizai nyingi, na ni kwamba hatuna seriousness na dini. Dini yetu kubwa, ukimwona mtu ni kusikana, ukimwona mpiga kanzu na kofia ukaona huyu ni mtu, na kwenda kula wali na halua harusini, basi ya kwamba seriousness ya dini. Na dini tunayotaka sisi ni dini ya kupakana mafuta. Haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani. Dini yetu ni dini ambayo waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, ni kitabu na sunna, tauhidi na sunna. Sasa kwa sababu vile tulivyokulia sisi, tusemeni ukweli, na walivyokulia wanake watu wetu, utaona kwamba mashekhe waliopita nyuma kabla yetu wampata tabu. Sheikh Abdullah mpiga vita kabisa, Sheikh Muhammad Qasim maskini ampigwa vita kabisa, walikuwa wakisema wantesa dauri yao, kwa sababu ya kwamba mazingira yetu ilikuwa ni mazingira ya kwamba dini ni culture, si kwamba dini ambayo ni serious. Ndio ukaona hali hii, utaona mitandio na toiba lasmai, lakini ndo harusini. Utaona mitandio na mataiba lasmai ndo katika matanga. Hatutaki kuwata lile mtu ambaye mtu aliona ya kwamba kwa babake akilifanya, leo akiambiwa kwamba hili halifai, ni bid'a aliwate, huwa hataki kabisa kulifanya, anshika pale pale. Lakini nyumba yake hataikaa nyumba alaishi babake, ataifanyia modification aishi katika modern life, lakini kusimama katika mstari wa sawa, baada akaiona haki na akaambiwa huwa hataki. Na ndio kaona watu na makaburini na i'tiqadi ambazo potofu na kibri, kwa sababu ya kuambia maneno ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyosema, nuwallihi ma tawalla, tutampoteza kule anakotaka.
Alafu wanuslihi jahannam, wao wenyewe na wale wanaowapoteza wakawaambia salatu naria na matahalili na maitima, watakwenda jibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mpaka hapa tumekomea, na yaliyobakia insha Allah tutayamaliza katika darsa ambayo itakayokuja insha Allah, na kesho tutaendelea khutba yetu ya sehemu ya pili, mahabbatu nabi, kumpenda mtume, wa alamatuhu, na alama zake, sehemu ya pili katika msikiti wa Masjid Dhun-Nurain Kongo Boys biidhnillah. Darasa zetu za tafsiri za Ijumaa zitakuweko, na darasa ya aqida ya siku ya Jumamosi ya Ustaz Sharif itakuweko biidhnillahi alkarim. Subhanakallahumma bihamdika.
Usika na maswali, wataka swali wala.